Naam, tunasaidiana na Damian Evans kwa lugha ishara. Karibu. Familia moja katika eneo la Nyeri wamepigwa na butwaa hii leo baada ya kupewa mwili ambao si wa mpendwa wao tayari kwa mazishi. Familia ya Monica Mumbi aliyekuwa na umri wa miaka 77 imedai kuwa waliuhifadhi mwili wake wiki jana, ila leo kufika wakakabidhiwa maiti tofauti. Daniel Kariuki anaarifu.
Asubuhi na mapema, familia ya marehemu Monica Mumbi walifika kwenye hifadhi ya maiti katika hospitali ya Outspan mjini Nyeri tayari kumpa heshima zake za mwisho. Na baada ya mwili wa marehemu kutayarishwa tayari kusafirishwa, familia wakapigwa na butwaa.
Watu wa kwanza kwanza kuingia was Women Guild, wakasema sio yeye.
Ikanibidi hata mimi niingie huko niangalie kama ni yeye, sababu mimi ni mtu anajua, ni mtu ambaye ameolewa nikiwa hapo, ni mtu ni jirani yangu, nimekuwa na yeye for more than 50 years. Sasa kuingia huko nikakagua, nikaona sio yeye.
Familia wakikumbuka vyema jinsi marehemu Monica alivyokuwa.
Mama yetu anakuaga na meno hii ya artificial, na huyu ako na meno, ule wetu hakuwa na meno tu. Mama wetu ako na kipara, na ule tumeona tumefungua kitambaa, nywele yote imejaa. So we have tuko na kila jambo ya kuamini huyo sio mama yetu.
Ni chaplain wa hospitali akakuja akatuhutubia hapo nje kidogo, akatuambia ati pengine mtu akikuja hapa apate awekwe dawa ya nini ya moshari, huwa saa ingine mwili inabadilika. Na ni kweli kuna kuwaga namna hiyo, lakini hata kama inabadilika haiwezi kukabadilika kiasi ya kwamba hata huwezi mtu yako huwezi ukajua.
Familia hiyo ilisalia bila ya usemi, huku wakitaka hifadhi ya hospitali ya Outspan kuhakikisha wanapewa mwili wao tayari kupewa taathima mbadala.
Sasa tunataka hospitali ituambie mama yetu ako wapi. Hii hasara yote igharimiwe, because hiyo ni kumaanisha tutakuwa na gharama ingine.
Haijabainika kilichotokea hadi mwili kukosekana au ni familia tofauti iliyokabidhiwa mwili kuuzika. Hifadhi hiyo imeanzisha uchunguzi kuangazia kilichojiri.
We have engaged the relatives so that we can chart a way forward towards the positive identification of the body of their kin. We apologize for the inconvenience caused.
Daniel Kariuki, KTN News.